Kwa ushindi.
Asante. Tumeshinda afa tatu ringi.
Na wala hamna baya.
Wala hatuna baya.
Bumbuli, unaonyesha una furaha sana na kila tukimwona mwana Yanga leo hapa ameondoka na furaha sana kutokana na historia ya huko nyuma haikuwa nzuri sana. Nini ambacho umekiona leo kwenye huu mchezo?
Kwanza historia mnaikuza na mnaisema vibaya.
Kwamba
Kwa sababu katika uwanja huu mechi nne zilizopita. Mechi nne zilizopita. Tumesare mbili, wameshinda mbili. Kwa hatuna historia mbaya. Lakini katika uwanja huu ndo ambao Coast wamevunja viti, wakapiga watu, wakavunja mechi, wakufungwa na Yanga. Kwa nyinyi mnaisema vibaya historia kwa sababu ya mwaka jana. Sasa tunataka tuwazibe mdomo mwaka huu. Na ndio maana tulikuja kwa lengo hilo kwamba jamani, tumekuja Tanga, lengo ni hili, pointi 3. Niliposhuka pale kwenye basi pale Kange, nikaonyesha vidole vitatu kwamba ni pointi 3. Ilikuwa ni vita nzuri sana, wachezaji wote wa timu mbili wamepambana, viongozi wote walikuwa wamepambana, lakini always anayejiandaa vizuri ndio ambaye anachukua ushindi, na sisi tulijiandaa vizuri zaidi ya Coastal Union.
Na Polisi Tanzania, maandalizi yenu sasa yako vipi?
Maandalizi yetu ndo hii mechi pia ilikuwa ni sehemu ya maandalizi ya kuwakabili Polisi Tanzania. Tunakwenda kuhakikisha kwamba tunashinda na kupata pointi 3. Tuna siku kama 6 za kujiandaa ambazo katika hizi siku 6 tutacheza mchezo mmoja wa kirafiki pale jijini Arusha. Kwa hiyo timu inavyoondoka kesho, kwa faraja na mbwembo tutapita mitaani huko barabarani. Tutafika Arusha, tutapumzika. Kesho Jumatatu na Jumanne vijana watafanya mazoezi. Jumatano tutakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbuni FC, timu ambayo inaongoza katika ile ligi daraja la pili ambayo huku sasa inaitwa ligi daraja la kwanza, si ndio? Baada ya championship. Kwa hiyo tunacheza na Mbuni FC pale kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Baada ya hapo tutaendelea kuwa Arusha siku ya Alhamisi na Ijumaa. Alafu Jumamosi tutakwenda katika mji wa Moshi kwenye uwanja wa Ushirika. Tutafanya mazoezi na kukutana na Polisi Tanzania na wao tutawafunga. Alafu tutarudi Dar es Salaam kuwasubiri Mbeya City kwa sababu ratiba yetu ni hiyo. Tunajiamini, hatuna wasiwasi. Una kikosi kizuri, ukifungwa unasema ni bahati mbaya. Lakini tuna kikosi kizuri kwa ajili ya kupata ushindi. Tumeongeza mshambuliaji katika eneo la Yakuba ambao lilikuwa lina shida, ni Chiko Ushindi, na tumemrelease Mukoko kwenda TP Mazembe. Kuna watu wanasema ni swap deal, sio swap deal. Sisi tulikuwa tunahitaji mshambuliaji, tukamuona yule, na wao kama mahitaji yao walikuwa wanahitaji kiungo. Kwa hiyo tukawaambia sisi kuna kiungo ana quality hii kama wanaweza, kwa sababu sisi tayari tuna viungo wengi na huyu amebakiza miezi 6. Wakaanza kuzungumza na wakala wake, wakakubaliana deal na sisi tukaruhusu. Kwa hiyo hatujabadilishana, sisi tumelipa pesa na wao wamelipa pesa.
Kwa ni kama mmebadilishana. Haya, Bumbuli.
Unajua kubadilishana? Yaani mimi nakupa hii afu wewe unanipa hii mbovu mbovu.
Hii kali wewe Bumbuli.
Sasa sisi tunachokifanya, tumetoa mchezaji mzuri kwenda kwenye klabu kubwa ambayo ni nzuri. Sawa? Na tumenunua mchezaji mkubwa kutoka klabu kubwa yenye mataji ya Afrika, tumemleta hapa. Kwa hiyo uwezo ukatoa mchezaji hapa kumpeleka timu yenye mataji ya Afrika hivi hivi tu kienyeji yenyeji.
Bumbuli sawa, Bumbuli, watu wanajiuliza kwa nini Yanga wa Kongo ni wengi sana?
Lazima awe na quality.
Nini ambacho mmekigundua siri ya kuwachukua wachezaji wengi kutoka DR Congo?
Yanga hatuna ubaguzi wa kikabila, kidini wala kinchi.
Wanasema hivyo, naambiaje?
Mimi siwaambii kwa sababu sijawasikia wanaosema, wewe ndio unawasemea.
Sasa mimi ndio mjumbe na kufikishia.
Mimi nimesema hivi, Yanga haina ubaguzi kwa sababu siku moja hapa tukichoa wazungu sema Yanga mbona Waarabu wengi, Yanga mbona weupe wengi, mtaanza ubaguzi wenu. Yanga sio timu ya ubaguzi. Yes.
Zungumza na wana Yanga chochote kile.
Wana Yanga niwaambie kwamba hapa Mkwakwani shughuli imekwisha, imekwisha kabisa. Zile barabara zote zile tumekatisha bila wasiwasi. Reli zote tumevuka. Sawa, bila wasiwasi, na wamekula mbili. Wajipange mwakani. Na niwaambie ndugu zangu wa Tanga, Wadigo, Wabondei, Wagosi, mimi Mnyamwezi hapa Tanga nakataja makabila.
Wagosi wakina nani sasa? Bumbuli bwana, kuna wazi sasa wagosi gani wazigua, Wasambaa umesahau sasa.
Nataja makabila.
Ah, tuanze.
Wasambaa, sijui watu gani, makabila yote ya Tanga. Mimi Mnyamwezi. Mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Tumekuja Tanga, tumemalizana nao. Waendeleze maandalizi haya walioyafanya kucheza na Yanga. Wayafanye hivi hivi, watamaliza ligi ya top 3.
Kwani kwa kwingine hawafanyi hivi?
Lakini kama watalegalega kwenye maandalizi, baada ya hii walegelege, watamaliza kule kwenye playoff tena.
Haya maandalizi waliyofanya ya kuita kamati, sijui kwenda Pangani, sijui kwenda wapi, kuwaita sijui matajiri wote wa mkoa wa Tanga waungane wote, sijui waunganishe nguvu, waendelee hivyo hivyo katika kila mechi. Watamaliza wakiwa nafasi ya tatu. Hiyo nawapa given. Watamaliza wakiwa nafasi ya tatu kwa sababu wana timu nzuri.
Kwa hiyo kuwakamia ndio kosa lao.
Wao walikuwa na maandalizi ya kiwango chao, si tukajiandaa zaidi yao. Kwa hiyo Coastal Union wajiandae zaidi. Kila mechi wao wanafanya maandalizi kama haya. Na wahakikishie wakifanya hivi nafasi ya tatu wanashika. Lakini kama maandalizi yao ni kwa ajili ya Yanga tu, Coast watacheza playoff tena. Mwaka jana walitupania sana Yanga, lakini unaona wakacheza playoff. Na ndio bahati mbaya yao. Sasa mwaka huu wamepania. Tunajua sisi. Yaani Yanga tushakaa tukasema miaka yote Coast ana mechi hii kwenye ligi. Ni mechi yao dhidi ya Yanga na inayocheza Mkwakwani. Yaani baada ya mechi ya Mkwakwani ya Yanga na Coast, Coast wanakuwa washamaliza ligi. Kwa hiyo hapa wajiandae. Hii ni raundi ya kwanza. Bado wana nafasi ya kuendelea kujiandaa vizuri, wana timu nzuri, waweke mipango mizuri, wafanye maandalizi makubwa katika kila mechi kama walivyojiandaa kucheza na Yanga. Watapata matokeo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow!